Mambo vipi mwanamichezo, baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Ahly kutamatika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, afisa habari wa Simba Sports Club amefanya juhudi kubwa kuhakikisha anafanya hamasa ambayo inaujaza uwanja Benjamin Mkapa kwa mashabiki, na hilo amefanikiwa. Lakini kitu ambacho kimemuumiza ni matokeo ya siku ya leo. Mapema kwenye kipindi cha kwanza Simba Sports Club waliruhusu bao, lakini pia performance ya wachezaji baadhi imekuwa gunzo kwa mchezo wa leo. Inonga Baka Varane, poor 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 performance siku ya leo, hakuwa na siku nzuri kazini. Amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamepelekea matokeo haya ambayo wamekutana nayo Simba Sports Club kama surprise. Watu wengi waliamini Simba anaweza kupata matokeo chanya zaidi ambayo yatakuwa hayana mlima mkubwa kwenda kupanda kule Misri, na sasa wamepata mlima wa kwenda kufanya mechi iwe ngumu zaidi ugenini. Lakini yote kwa yote, baada ya mchezo huo kutamatika, afisa habari wa Simba Sports amesema Young Africans wako nyuma kwenye suala la Ahly kupata ushindi kwa sababu wanaamini wao wamewasaidia kuwaloga Ahly, lakini pia ndicho ambacho kimefanya mechi yao kuwa ngumu kwa siku ya leo. Lakini pia waziri wa Mwana FA alisema kwamba goli la Ahly limefungwa kichawi chawi kutokana kwamba goli wamelitafuta sana kwenye kipindi cha kwanza ili waweze kulirudisha, lakini hawakufanikiwa. Ni miongoni mwa kauli ambazo bado zinarejea kwenye kile ambacho tunasema vipi mpira wa Tanzania kama tutaendelea kuamini kwenye imani za kishirikina, kitu ambacho kimefanya leo mechi ya Simba Sports Club endelee kuwa ngumu kwa pande zote mbili. Lakini Simba matokeo haya ambayo ameyapata kwa siku ya leo ni magumu kwa upande wao, lakini ni matokeo chanya kwa Al Ahly kwa maana wanakwenda kumaliza kazi ugenini. Lakini dakika 90 ndizo zitaamua Simba Sports Club bado na wachezaji ambao wanaweza kumpatia matokeo nyumbani kwa Al Ahly, kwa sababu Ahly yenyewe imechoka. Yani ukweli utabaki kuwa ya kwamba pamoja Simba Sports Club leo hii wamejitahidi kucheza kwa performance kubwa, baadhi ya wachezaji ndio wamewaangusha. Saido Ntibazonkiza amepoteza nafasi nyingi ambazo kama angekuwa ni mchezaji ambaye yupo kwenye kiwango bora zaidi basi angeweza kuamua mechi. Lakini pia Kibu Dennis amepambana siku ya leo, lakini pia amepoteza nafasi. Ukimtazama pia Mwamba Lusaka anavyocheza inaashiria kwamba kuna kitu anakitafuta. Ukiachana na hao washambuliaji, lakini pia ukirejea kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sports Club, kile ambacho amekifanya kwenye michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara, kila mchezo kuruhusu bao ndicho ambacho amekifanya siku ya leo. Makosa yale yale ya kiulinzi. Inonga kujiamini kumepitiliza. Inonga kujiamini kuna ikosti Simba Sports Club. Che Malone Fondoh kwenye kiwango bora, Mohamed Hussein, lakini pia Shomari Kapombe. Lakini kwenye safu ya ulinzi mabeki wa kati, Inonga kwa siku ya leo alikuwa na mchezo mbaya, haijawahi kutokea. Goli la kwanza la Ahly ameruhusu yeye, na ndilo bao ambalo limeitoa Simba kwenye rhythm mapema kabisa kwenye kipindi cha kwanza. Ahly wakapata confidence, Simba akapoteza confidence, kikapelekea mchezo wa Simba Sports Club na Ahly kuwa mgumu zaidi kwa dakika zote 90 kwenye nyasi za Benjamin Mkapa. Hakika wana Msimbazi Simba Sports Club wanayo mlima mgumu wa kupanda kule Cairo, Misri kwenye mechi ya marudiano ambayo itapigwa Aprili 6 kwenye dimba la Cairo International Stadium. Kitu ambacho kimemuumiza ni matokeo ya siku ya leo. Mapema kwenye kipindi cha kwanza Simba Sports Club waliruhusu bao, lakini pia performance ya wachezaji baadhi imekuwa gunzo kwa mchezo wa leo. Inonga Baka Varane, poor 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 performance siku ya leo, hakuwa na siku nzuri kazini. Amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamepelekea matokeo haya ambayo wamekutana nayo Simba Sports Club kama surprise. Watu wengi waliamini Simba anaweza kupata matokeo chanya zaidi ambayo yatakuwa hayana mlima mkubwa kwenda kupanda kule Misri, na sasa wamepata mlima wa kwenda kufanya mechi iwe ngumu zaidi ugenini. Lakini yote kwa yote, baada ya mchezo huo kutamatika, afisa habari wa Simba Sports amesema Young Africans wako nyuma kwenye suala la Ahly kupata ushindi kwa sababu wanaamini wao wamewasaidia kuwaloga Ahly, lakini pia ndicho ambacho kimefanya mechi yao kuwa ngumu kwa siku ya leo. Lakini pia waziri wa Mwana FA alisema kwamba goli la Ahly limefungwa kichawi chawi kutokana kwamba goli wamelitafuta sana kwenye kipindi cha kwanza ili waweze kulirudisha, lakini hawakufanikiwa. Ni miongoni mwa kauli ambazo bado zinarejea kwenye kile ambacho tunasema vipi mpira wa Tanzania kama tutaendelea kuamini kwenye imani za kishirikina, kitu ambacho kimefanya leo mechi ya Simba Sports Club endelee kuwa ngumu kwa pande zote mbili. Lakini Simba matokeo haya ambayo ameyapata kwa siku ya leo ni magumu kwa upande wao, lakini ni matokeo chanya kwa Al Ahly kwa maana wanakwenda kumaliza kazi ugenini. Lakini dakika 90 ndizo zitaamua Simba Sports Club bado na wachezaji ambao wanaweza kumpatia matokeo nyumbani kwa Al Ahly, kwa sababu Ahly yenyewe imechoka. Yani ukweli utabaki kuwa ya kwamba Pamoja Simba Sports Club leo hii wamejitahidi kucheza kwa performance kubwa, baadhi ya wachezaji ndio wamewaangusha. Saido Ntibazonkiza amepoteza nafasi nyingi ambazo kama angekuwa ni mchezaji ambaye yupo kwenye kiwango bora zaidi basi angeweza kuamua mechi. Lakini pia Kibu Dennis amepambana siku ya leo, lakini pia amepoteza nafasi. Ukimtazama pia Mwamba Lusaka anavyocheza inaashiria kwamba kuna kitu wanakitafuta. Ukiachana na hao washambuliaji, lakini pia ukirejea kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sports Club, kile ambacho amekifanya kwenye michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara, kila mchezo kuruhusu bao ndicho ambacho amekifanya siku ya leo. Makosa yale yale ya kiulinzi, Inonga kujiamini kumepitiliza. Inonga kujiamini kuna ikosti Simba Sports Club. Che Malone Fondoh kwenye kiwango bora, Mohamed Hussein, lakini pia Shomari Kapombe. Lakini kwenye safu ya ulinzi mabeki wa kati, Inonga kwa siku ya leo alikuwa na mchezo mbaya, haijawahi kutokea. Goli la kwanza la Ahli ameruhusu yeye, na ndilo bao ambalo limeitoa Simba kwenye rhythm mapema kabisa kwenye kipindi cha kwanza. Ahli wakapata confidence, Simba akapoteza confidence, kikapelekea mchezo wa Simba Sports Club na Ahli kuwa mgumu zaidi kwa dakika zote 90 kwenye nyasi za Benjamin Mkapa. Hakika wana Msimbazi Simba Sports Club wanayo mlima mgumu wa kupanda kule Cairo, Misri kwenye mechi ya marudiano ambayo itapigwa Aprili 6 kwenye dimba la Cairo International Stadium.